Awali alikuwa amefungwa kifungo cha miaka 20 na kisha kifungo hicho kuongezwa baada ya kukata rufaa. Mahakama ya Thika imedinda kumwachilia mtuhumiwa Daniel Manyeki licha ya mahakama ya Kiambu kubatilisha hukumu hiyo dhidi yake. Mahakama ya Kiambu ilikuwa imeagiza kwa kesi dhidi ya Manyeki ambaye ametumikia kifungo cha miaka 17 gerezani iangaliwe upya baada ya mmoja wa watoto wake anayedaiwa kubakwa na ambaye sasa ana umri wa miaka 24 kuiambia mahakama kuwa ushahidi wake haukuwa na ukweli.
So I have considered the application by Learned Counsel for the applicant, as well as the response by the Learned State Counsel. I will grant the respondents time to respond to the application before any order for release of the suspect can be given. So we'll mention this matter on Wednesday next week before court number 1.
As at now, my client is an arrested person, and we are telling the court through the application we've made and our submissions, the oral submissions we made in court, that his right as an arrested person must be respected. The Director of Public Prosecution has not proffered even a single reasonable doubt, a compelling reason to continue incarcerating my client. They have not charged him 7 days later. They have not made the decision to charge. They didn't even come with any application seeking to hold him.
Babangu akifungwa nilikuwa na around 13, 14 years. Yeah. Tunampenda sana na tungefurahia akiwa kama mzazi wetu, akiwa karibu nasi.
Kukaa kifungwa nilikuwa one old year. So nishaimuona na tunataka justice juu tumemiss Guka sana, hatuna Guka mwingine, tunataka tu Guka arudi.
Tuelekee ughaibuni sasa ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria kongamano la 25 la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.